Mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga imekutana na wafanyabiashara na kuwaelezea kuhusu mabadiliko ya sheria mbalimbali za kodi na namna ya kuwasilisha ritani zao kwa njia ya kielektroniki. Akizungumza na wafanyabiashara hao, ofisa mkadiriaji mkuu wa kodi kutoka mamlaka hiyo amesema wafanyabiashara wanatakiwa wawe huru ili waweze kulipa kodi bila shuruti.
Kwa hiyo jamani, tufikie mahali tuwe wazalendo. Sheria imekaa wazi na ndio maana tumekwenda further tukasema bado hata kama hiyo assessment itatoka, hayo makadirio, bado nafasi ya kupinga ipo ya kisheria kabisa. Lakini tukubaliane kwamba kwa sasa hivi labda tulichukue tu kama changamoto, lakini kwa sheria jinsi ilivyokaa ni kama inajaribu kutuweka sawa. Tuwe wawazi zaidi, tuwe wawazi na mapato tunayoyapata. Kama unastahili kulipa kodi, ni vema ukailipa, na sisi tunataka sasa kodi ilipwe bila shuruti. Mtu ajisikie fahari ya kulipa nini? Kodi, kwa sababu tunaona matumizi ya kodi sasa hivi yanajenga nchi yetu na tunafanya wenyewe. Hakuna msaada tunaotegemea nje ya nchi sasa hivi, hakuna, na kama ipo ni michache.
Naye meneja msaidizi wa TRA mkoa wa Tanga akazungumzia faida zitokanazo na mfumo kwa kulipia ritani kwa njia ya kielektroniki kwa wafanyabiashara hao.
Semina hii ambayo tumewaalika wafanyabiashara mbalimbali leo ina malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kuwaelimisha kuhusu mabadiliko ya sheria mbalimbali za kodi zilizofanyika kwenye financial year iliyoisha June 2020. Pili ni kuwaelimisha vile vile jinsi gani ya kuwasilisha return zao zile zinazowasilishwa kwa kila mwezi na zile zinazowasilishwa baada ya mwaka mmoja na nyingine zinawasilishwa baada ya miezi 6 kwa njia za kielektroniki. Hii itakuwa na faida kubwa kwa upande wa TRA vile vile na kwa upande wa wafanyabiashara. Kwa upande wa wafanyabiashara itakuwa inawapunguzia ule muda wa kutoka ofisini kwao na kuja kwenye ofisi za mamlaka ya mapato kwa ajili ya kuwasilisha return, kwa maana ya kwamba atakuwa anazituma moja kwa moja akiwa kwenye ofisi yake. Vile vile itakuwa imemwongezea muda wa kuwasilisha return kwa sababu mpaka saa 5:59 za usiku kwenye zile due date anaweza akawasilisha return yake ya husika kwa TRA.